Sa'idil huda wa sa'idul khairi huma fil janna. Hamjaridhika tu Mtume kuniweka daraja kama hii, bado mnanituhumu na ardhi. Lakini pia nitawezaje kumdhulumu mwanamke ardhi yake? Na wakati Mtume rehma na amani juu lake akasema, atakayemdhulumu mwenziwe kipande tu cha ardhi, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atambebesha mbingu saba na ardhi saba. Kwa sababu ukimiliki ardhi si hapa juu peke yake, ina maana ukimiliki ardhi juu mpaka zinapoishia mwisho wake na chini mpaka zitapokwenda ardhi, kwa sababu hakuwezi mtu mwingine akaja kumiliki juu yako wala chini yako. Kwa hiyo ni uzito mkubwa, japo unyayo tu. Maneno haya yakawaathiri, ambia ni kweli Sayyidina Said, lakini tutoe wasiwasi, kwa nini amekutuhumu wewe Arwa? Maneno mazito uliyoyasema, na tunaijua heshima aliyokupa Mtume Muhammad, na Mtume tunajua ni maagizo ya Mola wake, kwa sababu ma yantiqu anil hawa, hazungumzi kujisikia tu. Tutoe wasiwasi, ambia hakuna cha kutolewa wasiwasi. Nasema hivi, hii ardhi ni ya kwangu mimi, lakini mpeni yeye, mpeni yeye. Lakini natoa notice na indhar, ikiwa hii ardhi ni ya kwake kweli, ahlan wa sahlan wa marhaban, alime apande afanikiwe. Lakini kama si yake, a'ama Allahu basaruha, karama taulia Allah. Nasema hivi, a'ama Allahu basaruha Mwenyezi Mungu ampe upofu. Sorry. Mwenyezi Mungu ampe upofu awe haoni. Lakini si upofu tu, hata hili shamba liwe sababu ya umauti wake. Wanasema mwezi haukufika Arwa kipofu umiani, na lile shamba lilikuwa na kisima kikubwa, ile kutafuta tafuta, na kome lake hana kaida wa kumuongoza, kadumbukia mle kwenye kisima. Mpaka leo ukienda Madina ndo kaburi lake. Karamata ya Allah. Makarama yapo, yapo makarama kwa waja wake Allah wengi tu. Kwa hiyo hiyo si miujiza. Kitu cha pili ndo kimejaa sana leo, shahwadha, mambo ya takhyil, kiini macho, uchawi. Watu wakaongopewa kwenye nyumba za ibada, fulani ana miujiza. Hakuna miujiza, ni mambo ya kichawi tu, na haya yalianzia tokea enzi. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum, Mwenyezi Mungu anasema siku hizo mpambano wa Nabii Allahi Musa pamoja na Jazzar Firaun, walichukua hibalun, kamba, wa isiyuhum, na fimbo, wakazipaka dawa, alafu ikatokea takhyil, mazingaumbo, ikaonekana kama manyoka hivi. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, Nabii Musa akaogopa. Hakuogopa nyoka kwa sababu Allah alishamuonesha ni shahwadha tu, mazingaumbwe tu, lakini alichoogopa watu watafitinika, wakamwona bwana mkubwa Firauni Mungu kweli. Na walisema biizzati Firaun la budda an naghlibu Musa, kwa heshima na utukufu wa Firaun tutamshinda Musa. Qulna la takhafu innaka antal a'la, tulimwambia Musa usiogope, na wewe ndo mshindi huko wa juu. Na kweli Nabii Musa alishinda, kwa sababu mwisho wa ulqiya saharatu sajidin, wale wale wachawi walimsujudia Mwenyezi Mungu wakawa Waislamu. Kwa hiyo kitu cha pili shahwaza. Kitu cha tatu taayidi alhaq wa takdhibi albatil. Mwenyezi Mungu mara nyingine mambo ya haki mwenyewe anayapa ushindi na mambo ya uongo uongo anayadhalilisha, inatokea mara nyingi. Na kitu cha mwisho ni muujiza. Sasa miujiza hafanyi yoyote, wanafanya mitume tu. Usidanganywe kwamba kuna miujiza kiwete atatembea, hakuna habari hizo. Miujiza wanao manabii, na Mwenyezi Mungu aliwapa manabii miujiza.
Kwa sababu ya kulingania. Na historia, watu wa mwanzo kudai muujiza walikuwa watu wa Nabii Allah Saleh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Walidai muujiza wa ngamia. Sasa mtume ana miujiza takriban 1000 katika ulimwengu. Siku hizo alitoka, tunaanza miujiza yake katika hutuba fupi kabisa. Alikutana na sahaba wake akamwambia, inna li asma'an, na hii ni katika miujiza. Akamwambia, mimi nina majina mengi sana, ana Muhammadun wa ana Ahmad wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir wa ana al-Aqib. Majina yangu mengi, mimi naitwa Muhammad, mimi naitwa Ahmad, mimi naitwa Hashir, mimi naitwa Aqib, mimi naitwa kadha kadha kadha, na haya yote yana sifa zake. Aqibun manake mimi ni mtume wa mwisho. Katika majina yake yeye ni mtume wa mwisho, na huu ni muujiza. Kuwa yeye mtume wa mwisho ni alama ya kiyama, lakini katika miujiza yake. Siku moja mchungaji anachunga, mara akamuona mbwa mwitu anakuja mbio. Alipokuja mbio yule mbwa mwitu akaanza kupambania wale wanyama wake, naye akachukua mawe akaanza kumpiga mbwa mwitu. Yule mbwa mwitu ikatokea maajabu pale, akaanza kuzungumza kwa sauti ya kibinadamu, akamwambia, wewe Mwarabu wewe, ala tastahi ala tattaqillaha, huoni aibu hata humwogopi Mungu? Yule Mwarabu akasema, he, la usaddiqu ainaya, tokea lini jibwa hili likazungumza? Mbona siamini, naota au niko macho? Yule mbwa akaongeza akamwambia, unaona mimi kuongea ndio miujiza, si nikuoneshe miujiza zaidi kuliko hivi? Unamjua Aqib wewe? Hapo Madina ulipotoka yuko mtu anaitwa Muhammadur Rasulullah, fahuwa aqibun la nabiyya ba'dahu. Haya maneno yalizungumza mbwa. Hapo Madina kuna mtume anaitwa Muhammad, yeye ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine badala yake. Hujaona hayo ndio maujiza zaidi kuliko muujiza wangu mimi? Akakimbia yule bwana akaja kumhadithia mtume, fa akhbara bi khabarihi, mtume, leo nimeona moja mbili tatu. Mtume akamwambia, ni kweli aliyoyasema huyo mnyama, kweli mimi ni mtume wa mwisho, lakini innahu min ashrati saa, na hata hiyo wanyama hiyo kuzungumza ni katika alama za kiyama. Hijiria mwaka wa 13 alitoka Maka akaelekea Madina mtume wa Allah. Njiani anaingia Madina pale akakutana na kundi la Mayahudi. Aliwakuta Mayahudi ni wengi pale Madina, na Mayahudi wana elimu Waislamu, ila wajanja wajanja sana. Na hata alisema la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, wakisema maneno Bani Israeli msiwakatalie moja kwa moja na msiamini mia mia, inawezekana ni maneno ya manabii, kwa hiyo wanajua mengi. Na aliwakuta nusu kwa nusu watu wa Madina na Mayahudi wanaongea vizuri sana Kiarabu, lakini pia na lugha yao ya Kiyahudi wanazungumza. Alivyoingia pale Madina wakamwambia, sikiliza bwana, tuna maswali matano, fa inna jabta laha, ukiweza kuyajibu maswali matano sisi wote tutakuwa wafuasi wako, lakini ukishindwa hatutakuamini. Si kukuamini tu, nahnu qatalna almasiha ibn Maryam. Walikuwa wanasema maneno hayo mpaka mtume anaogopa. Ile mizee ya Kiyahudi Yahudi inamuinamia, afu inasema chini chini, nahnu qatalna almasiha ibn Maryam, usituangalie hivi, sisi ndo tumemuua Masihi mwana wa Maryam. Wanamtisha tisha mtume, na kazi yao ni kweli kuua mitume. Kanu yaktuluna anbiya Allahi bighairi haqqin dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Mitume wengi wameuawa sana na Bani Israili hawa. Mtume akasema, mnasemaje? Asema tukikuuliza maswali ukiyajibu tunakuamini, usipoyajibu tunakupinga. Mtume akasema kwa msaada wa Allah nitayajibu.
lakini tuandikishiane, mkiajibu mtaamini. Wakasema wallahu bima naqulu wakil. Swali la mwanzo, wewe unadai ni annabiyil ummi. Ni kweli mitume wote walikuwa nabiyil ummi? Ma alamatu nabiyil ummi? Hebu tupe picha, tupe alama kwamba huyu ni mtume asiyojua kusoma wala kuandika. Ni ipi alama yake? Akasema alama yake yanamu ainahu wala yanamu qalbahu. Alama ya annabii lumi, yanalala macho yake mawili lakini moyo wake haulali. Na hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad. Siku alikuja Saida Aisha kwa Mtume sallam, akamwambia nilikuwa nataka nikwambie kitu nikaona umelala. Akamwambia Aisha mke wangu, al-anbiya'u tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum, mitume wanalala macho tu kuyafunga basi, lakini mioyo yao hailali. Ungeniambia kitu mimi najua tu, wala hakuna wasiwasi wowote. Na mtume hajawahi kulala moyo maisha. Na si hivyo kwa mtume, moyo wake si hivyo tu, yaalamu ma fi nafsi, ana uwezo wa kushare na wewe fikra zako, mawazo yako. Masahaba wangapi wanamaliza kusali alafu mtume ambia siku nyingine ukisali usio unamwaza mkeo, unaharibu sala. Siku nyingine ukimaliza kusali usiwaze proti yako, utapanda tu. Bali mbali ya hivyo, Abu Sufyan radhiallahu ta'ala anhu alichelewa sana kuslimu. Alislimu bega lake, ambia idhan yukhzika Allah, kama unawaza kuniua Mwenyezi Mungu atakudhalilisha wewe. Akashtuka Abu Sufyan asema huyu ana miujiza, yani mpaka ninayoyawaza kumbe tuna share katika mawazo, huyu ni mtume. Na si hilo tu, vile anavyoona mbele ndio hivyo hivyo anavyoona nyuma. Alikuwa katika safu akiwaambia, si unaona imamu leo, aqimu sufufakum, utaona atageuza shingo yake kama feni imamu. Lakini mtume alikuwa anasema nyosheni safu zenu, li annani arakum, na kuoneni wewe kamguu sawa sawa mpaka safu ya nyuma, yani nyuma ya pazia akiona mtume. Hii si miujiza hii? Kuna vijana hawana adabu tokea zamani. Kijana mmoja anakuja anamng'onga mtume, anambeza, anamzomea kwa siri, silence, nyuma ya mgongo. Hata mtume hakugeuka, alimwapiza tu, akamwambia utabakia hivyo hivyo maisha yako na kukosa adabu. Basi kawa kilema huyu bwana, kila siku anafanya hivi tu, hata hakuna mtu anafanya hivi tu. Lakini si hivyo tu, Mtume sallama jasho yake ilikuwa ikinukia kama ala al-atur, kama miski. Ameegamia kwenye kiti, anaona mtu anamgusa, kushtuka. Mwanamke mmoja ambia, unafanya nini wewe? Ambia, navizia jasho yako ya Rasulullah, tukiweka katika majumba kunanukia. Si tukisema fahuwa bashar la kalbashar, hatuelewi. Huyu ni mtu lakini si mtu kama mimi na wewe. Basi tuambie na wewe jasho yako inanukia. Unajua mwenyewe jasho yako ndugu yangu Muislamu. Swali la pili wakamwambia hivi, mal farqu baina almaniyi dhakari wal untha, tupe different ya maji ya uzazi ya mume na mwanamke, ya mwanaume yakoje, ya mwanamke yakoje, alafu eleza kwa nini hakuja mtoto wa kiume, mara nyingine mtoto wa kiume wa kike. Mtume akasema imma maniyu dhakar mughalladhun au mughalladhatun abyadhun mughalladhatun, maji ya uzazi ya baba ni meupe alafu mazito, na ndivyo yanavyotakiwa. Spam za akaunti zikiwa nyepesi upati watoto. Mtume akasema ni mazito na ni meupe. Imma maniya al-untha asfaran wa khafifa, maji ya uzazi ya mwanamke ni ya njano alafu mepesi, na ya kwake anakaa karibu hapa katika moyo. Na akaeleza kwa haraka tu, yale maji ya baba yakiyazidi nguvu maji ya mama, mtoto atakayezaliwa atakuja na shakili ya kiume na atakuwa mwanaume. Lakini inatokea mara nyingine maji ya mama yakiteremka yakazidi nguvu maji ya baba, huyu mtoto lazima atakuwa mtoto wa kike. Wakamwambia tamam. Swali la tatu, Man huwa alladhi harrama at-ta'ama ala nafsihi. Yuko mtu zamani alikataa chakula cha halali tu kizuri, ye mwenyewe akasema kwangu chakula hiki ni haramu kuanzia leo. Akasema fahuwa Israil, akasema huyu ni Nabii Allah Israil, yani Nabii Yaqub. Aliumwa akaweka nadhiri, akasema naumwa sana, Mwenyezi Mungu akinipa uzima napenda sana maziwa ya ngamia na nyama yake, nikipona kwangu itakuwa haramu, sigusi. Na kweli akapona, akajikatalia nyama ya ngamia. Na Allah anasema kullu ta'am kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israila ala nafsi. Chakula chote kwa Bani Israil kilikuwa ni halali, ila kile ambacho Bani Israil mwenyewe Yakub alikataa. Swali la nne akaulizwa, ma huwa ar-ra'd, na radi ni nini? Sasa mvua zikinyesha tunasikia makelele. Akasema ni miongoni mwa malaika wanaopanga nidhamu ya maji, wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Swali la mwisho, tunataka kumjua rafiki yako katika malaika, ni Israfil, ni Mikail, ni nani? Mtume akasema rafiki yangu ni Jibril, nampenda naye ananipenda, na hata pia ni mwalimu wangu, kipenzi changu Jibril. Mayahudi wakageuka ambia kwa heri, tulitaka tukuamini, hatuwezi kukuamini hata kidogo. Sisi Mayahudi tuna ugomvi uliopitiliza na Jibril, na siku tukikutana naye mubashara, imma zetu ama yeye, tunamchukia malaika huyu, angalau hata Israeli ana nafuu kwetu huyu. Angalia walivyokuwa na vituko hawa. Kwa nini mnamchukia? Ambia ehe, kila kaumu ukisikia imeangamizwa, anayeleta maangamivu Jibril. Ametutesa sana sisi Bani Israeli, hatuna raha, babu zetu kaua yeye, alafu yule adui yetu ndo rafiki yako, na wewe hatuwezi kukuamini. Zikashuka aya, kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala kalbika biidhnillah wa hudan wa bushra lilmu'minin man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikal fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Wakashindwa kumwamini Mtume Muhammad. Kwa nini wanakuwa na ugomvi na Jibril? Kwa sababu Jibril miongoni mwa sifa yake anaharibu mipango mibaya mingi na kuwanusuru mitume wa Allah ya Mayahudi. Hata siku moja walimwalika Mtume hafalat, wakamwambia yeye Muhammad, katika watu waalikwa vile viti vya VIP una kiti chako, kwa hiyo tunakualika, tunakuomba uje. Mwaliko wa Kiyahudi. Miongoni mwa tabia nzuri za Mtume alikuwa harudishi mwaliko anayemwalika. Lakini kule wakasema akija hapa Muhammad tumuweni jamanini, tumuweni akija. Asema pale atakapokaa mmoja juu ya bati akae na jiwe kubwa, ahakikisha anamlenga kumdondoshea katika utosi wake, kichwa chake kipasuke. Tukiulizwa ilikuwaje, tutasema hivi, ujenzi ulikuwa unaendelea, bahati mbaya jiwe limedondoka, tukamkosa Muhammad, kama ajali tu. Mtume kaingia ndani, kavaa joho lake, anakwenda, amealikwa, amependeza. Njiani anakutana na Jibril, ambia ila aina ya Muhammad, min aina jita ila aina tadhhabu. Huku anajua, asema jitu min almanzil au jitu kharajtu min albayt adhhabu ila almaidan, naenda uwanjani. Kuna ambia hapana, rudi nyumbani Muhammad. Hiyo si sherehe. Mayahudi wamekusudia kitu kibaya kwako, wanataka kukumaliza leo, rudi nyumbani Muhammad. Mtume karudi. Baadaye wakaja kumbeza, kiongozi mzima, huna promise, huna ahadi, tunakualika kwa heshima, alafu hivi hivi hujaja, nini tabia yako? Ambia nishajua mwaliko wenu na yule adui yenu Jibril kantonya habari, ndio maana nimerudi. Unajua alisema, yani huyu Jibril huyu habari zake kubwa sana Jibril. Hii yote Waislamu ni katika miujiza ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika miujiza yake pia mpaka nyama ilimzungumzisha Mtume. Katika vita vya Khaibar, Mayahudi walisema leo tumjaribuni Mtume Muhammad, anapenda nyama gani? Akaambiwa anapenda kula nyama ya mbuzi. Anapenda kula sehemu gani? Shingo, matumbo? Ambia Katika sak anapenda mapaja sana ya mbuzi kuyala. Asema ile nyama ya mbuzi itieni sumu kali ambayo mtu akiinywa akiinusa hata maji haombi. Fa in kana Muhammadun siddiqan nabiyya, ikiwa ni mtume kweli, sayukallimuhu laham, ile nyama itamtonya. Lakini akiwa ni mutakawil, leo tunamzika, tutaka tujue ni mtume wa Allah au sio mtume wa Allah. Wakachukua nyama ikaandaliwa vizuri, wakaiweka sumu mbaya. Baadhi ya sahaba wakala wakafa. Mtume naye akachukua kitoweo, mnofu ule umenukia, anaanza bismillahi wa ala barakatillah, anapeleka mdomoni mwake, nyama ikazungumza, ya Rasulallah, ya Habiballah, usile usinile ya Rasulallah. Nyama haina mdomo, inamwambia mtume nisile, ambia naam, innalia masmuman ya Rasulallah, na sumu mbaya sana, sio ya kuua mapanya tu, mpaka watu, na ukila sumu hii uponi. Mtume akasema haya, sumu kutoka wapi? Angalia nyama, asema watoto wa mzee fulani Mayahudi ndo wamenitia mimi sumu na kunikaanga, upewe wewe usile. Nyama ikataja mpaka majina. Allah Allah. Mtume baada ya pale akasema nikusanyeni Mayahudi wote Madina nzima. Wakakusanywa. Mtume akawauliza, man abukum, nyie watoto wa nani nyie? Wakamdanganya, sisi si wanajua washafanya balaa, ni watoto wa mzee fulani fulani fulani. Mtume akamwambia kadhabtum, waongo weupe nyie, bali nyie baba yenu fulani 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 fulani. Mtume hadanganyiki, unachopanga moyoni kishajua. Wakasema basi. Akasema nataka kukuulizeni swali la pili, mtaniambia ukweli? Wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutakwambia ukweli, so tukikudanganya wewe unajua tu. Akamwambia fa aina antum yawm alqiyama, nyie siku ya kiyama position yenu ni wapi? Mtakuwa peponi au motoni? Wakasema lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda qul attakhadhtum 'inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun bala man kasaba sayyatan wa ahatat bihi khati'atuhu faulaik ashabun nari hum fiha khalidun. Wakamwambia lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, sisi kwa kweli motoni tutaingia, lakini tunapita tu kama njia. Na ndivyo alivyosema Mtume, hakuna muumini yoyote atakwenda peponi sharti apitie motoni. Wote tutapita, ndio njia hii. Kuna sirat tutapita. Ndio yule mmoja mwenye kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika sifa zake, asema ni kaswida Allah habi tawfiqi, na mwisho asema wanaru jahannama utfiha, na ule moto wa jahannama mimi ikifika nitauzima. Mtu mmoja akasema, ama mshirikina kweli wewe? Hakumaanisha kuuzima, anamaanisha amalu rasuli, nikizitenda zile amali za Mtume Muhammad, nikipita kwenye ule moto haufanyi kazi. Kusema tatu tunaenda peponi, kisha we Muhammad ukija na wafuasi wako motoni milele, mnabakia pale. Mtume ambia waongo wakubwa nyie, nyie ndo mtakuwa watu wa motoni, mtakuwa kuni za moto nyie. Mimi na wafuasi wangu tutakwenda peponi. Achaneni na hayo. Nauliza swali, kwa nini mmentilia sumu kwenye nyama? Wakaona kumbe hajasahau. Asema tulikuwa tunakujaribu, si kwa ubaya ya Rasul. Tulikuwa tunasema je, ni mtume kweli? Kama ni mtume kweli utajua, nyama itakuambia. Mtume akawauliza, haya niambieni, nyama imeniambia haijaniambia? Ambia wallahi imekuambia. Haya, mnaniamini? Ambia we, hata siku moja. Ungekuwa Myahudi sasa hivi tungetamka shahada, lakini kwa sababu ni Mwarabu hatukuamini mpaka kiyama. Wakashindwa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabiyan ya'lamu ma fi nafsi. Ukijua mtume anajua unachokiwaza. Leo tunataja ile miujiza midogo midogo tu ya mtume, wala si miujiza mikubwa. Siku moja alikuja ngamia akaingia msikitini, watu wamekaa kama hivi, kuna Imamu Juma, kuna Imamu Suleimani, mfano wake na mtume. Ngamia kaja akawakosa watu wote, watu hey, ngamia ili msambi, mwacheni ngamia, mwacheni ngamia. Mtume asema mwacheni.
Basi ngamia akawa anatizama, kamuona mtume wa Allah yule pale. Ndio ujue mtume ni rahmatan lil alamin. Ndio siku ya kuzaliwa, tabashara alhushu wal mashariqi wa dawabuha albahariya. Basi ngamia akaenda mpaka kwa mtume, akawa anatoa machozi, akainamisha mdomo wake katika masikio ya mtume, akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja na mashtaka ya Rasulullah, laqad bu'ithta bilhaq, wewe umetumwa kwa haki na wewe ni rehema kwa kila kitu ya Rasulullah. Watu wangu mimi wananilisha chakula wala sishibi, na wananibebesha mizigo hata si saizi yangu, mpaka mgongo utaka kukatika, na wananipiga mijeredi, wananitukana ya Rasulullah. Mtume hapendi hata umtukane mnyama. Yuko mama mmoja alikuwa anatoa matusi mazito, anamtukana punda. Mtume ambia usimtukane punda tena, si hali yako, mlete. Watu wenye adabu zao wamchukue. Angalia ihsani ya Mtume, atetea mpaka wanyama. Mbwa mwitu, kundi la mbwa mwitu walikuja mbio nyumbani kwa Rasulullah, ambia ya Rasulullah, njaa kali huko na sisi tunakula mifugo ya masahaba ya Rasulullah. Sasa masahaba wako wametukataza, wamesema ole wake tuone mbuzi kapotea tunaapizwa, si tunakufa na njaa, wengine tunanyonyesha. Mtume wa Allah akawaambia masahaba, msiwabanie hivyo mbwa mwitu, hali yao mbaya. Basi yule mnyama atakayechelewa kuingia usiku iwe ndio chakula chao. Angalia masahaba asema wale mmoja tu, wale wake wao wale wawili. Angalia mbwa, subhanallah, wanajua mpaka heshima ya masahaba. Mimi Muislamu wa wewe, mimi na wewe leo, panya nyumba ya shekhe wanafanya vurugu ndani yake. Mara nyumba ya Muislamu utakuta kuna manyoka ndani yake. Waja wema waliopita ilikuwa mtu akisoma hata Qur'ani mpaka upepo unasimama, mpaka majini wanadondoka wanakufa kwa khushui ya viraati hivyo. Umma ulikuwa na roho ya hali ya juu. Tumalize. Mtume akamwambia ngamia, basi usilie. Rasulullah, nakuambia, ambia basi nishajua. Akasema niitieni watoto wa mzee fulani. Wakaitwa. Walivyoingia pale, Mtume akasema, kwa nini mnamtesa huyu ngamia? Kwa nini mnamdhulumu huyu ngamia huyu? Wakaona aibu kubwa, akasema ama huyu mnyama mbea kweli kweli huyu. Wanaangaliana, ya Rasulullah, sivyo yule mnyama ndo hivyo hivyo, mimi sijakudanganya ya Rasulullah. Wakasema basi Mtume tusamehe. Alafu pale pale wakawa wanakonyezana, wanasema huyu ngamia hana adabu, tukirudi nyumbani unapiga rungu la mana la kichwa, alafu tunamchinja, tunamla leo nyama yake. Kaja kutuchoresha kwa Mtume. Angalia Mtume anavyojua yalokuwepo rohoni. Akaambia, nasema hivi, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mkitaka kuua weni vizuri, na mkitaka kuchinja fa ahsinu dhibha, mchinje vizuri, msichinje kwa dhulma. Waislamu, hata mtu akipata hadi, akipata adhabu, mwadhibuni vizuri. Yaani kuna mtu kaiba viatu msikitini, hizo ngumi za uso, hivyo vichwa, hivyo wanavyoshambuliwa, hata dini haisemi hivyo. Yuko mama mmoja alijitoa kimasomaso kazini Madina, akamwambia Mtume nipigwe mawe. Mtume akamwambia haya, kusanya nguo zako, jistiri vizuri. Jamani, ampegeni vijiwe kidogo kidogo. Sahaba mmoja na jazba yake kaja na bonge la stone kapiga kichwa, mzinzi mkubwa we. Mtume akamwambia usifanye tena siku nyingine hivi. Huyu binadamu ana ihsan. Tena Mtume akaonesha ubinadamu. Si unajua Mtume hata mwenye madeni hamsali. Siku hizo akafika pale akaanza kumsalia Allahu. Umar akasema atusali alaiha ya Rasulullah, yani huyu unamsalia waqad zanati, mzinzi mkubwa. Mtume ambia usiseme maneno hayo. Lau qusimati buyutul Madina, nyumba za Madina zingegaiwa thawabu zake, wallahi zote hizi zisingeenea. Kajitoa kimasomaso kwa ajili ya Allah, namswalia. Lakini leo maimamu rahma hawana. Alisema siku moja mtu mmoja alienda kuiba viatu msikitini. Basi alivyoiba viatu watu wakaanza kumkimbiza, na hata walivyokuwa wanamkimbiza, ukisikia watu wabaya hata kuita mwizi mwizi hawataki, watakao mkamate mwenyewe sijui wamfanyie nini. Ukiona watu wanakukimbiza kimya kimya, au sio watu wazuri hawa. Wakamleta, wasema tusimpigie huku mtaani, tutasaidiwa, tumpige wenyewe, tumpeleke mpaka pale pale msikitini.
Alipofika mlango wa msikiti akaanza kutandikwa kweli kweli, ile anapigwa. Imamu kasikia, akatoka nje, astaghfirullah, astaghfirullah, nje ya msikiti watakwa mnampiga mtu msikitini namna hii? Hadithi inasema watu hawalipizwi kisasi msikitini, wala hadi hazifanyiki hapa, mbona mnafanya hivi? Ambia imamu, sikiliza, huyu kaiba viatu. Sasa tukaona tumwadabishe, hawa ndio wezi, hawaji kuswali, wanakuja kuiba. Angalia imamu katoa fitna, fatwa yake, akaitizama hii hadithi ya Mtume, fa idha qataltum fahsinul qitla, mkiua uweni taratibu. Akasema sasa huyu ni binadamu, Mwenyezi Mungu ameandika mazuri na mabaya, thumma bayyana dhalika, kaweka wazi, kasema mkitaka kuua fahsinul qitla, muweni vizuri. Mwizi akawa anasikiliza, ambia sasa katika kumuua kwake vizuri, muingizeni kule kwenye mimbari, tumpige kimya kimya mpaka apate kumalizika. Imamu akaonekana ni mtu mbaya kuliko hata wale watu waliokuwa wakimpiga. Kwa hiyo Mtume akawaambia msimchinje kwa ubaya. Wakamwambia basi hata hatumchukui, tunakupa wewe. Mtume asema asanteni, mimi nachukua zawadi. Alipompokea ngamia yule akamwambia sasa wewe kula katika ardhi ya Mungu, hutodaiwa pasipoti, nenda popote mpaka utakapokufa. Akaenda porini. Tukio la mwisho, tukio kama hilo hilo la ngamia, siku hizo watu walikuja kumshtakia Mtume, akamwambia ya Rasulullah, ngamia wetu mfedhuli, tukimbebesha mizigo anakaa chini, hataki kwenda, ukimsogelea na kupiga mateke, hembu ongea naye. Mtume akaenda akashika sikio la ngamia akamwambia ittaqillaha ala ahlik fa innaka ghadan satamutu, muogope Allah kuhusiana na familia yako, wallahi kesho utaulizwa. Ngamia akasimama anaona aibu. Mtume asema huyo atatumika wala hana shida yoyote. Na la mwisho kabisa katika miujiza yake Rasulullah katika vita vya Khaybar, Sulhu Hudaybia, katika vita vya Sulhu Hudaybia, siku hizo sahaba walikosa maji. Walivyokosa maji wakamwambia Mtume, utishna, kiu kimetukamata. Kulikuwa kuna maji robo lita tu. Mtume kaingiza vidole vyake, basi akatoka maji mengi mpaka Anas bin Malik na watu 100,000 ile maji yangetuenea, lakini wallahi alazim tulikuwa watu 1500 tulitumia maji ya Mtume Muhammad. Ikhwatal imani, huu ni mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni vizuri tukaeleza miujiza yake, tukaeleza mazazi yake, twende twende mpaka hata alivyokufa Mtume Muhammad, ili tupate kupata baraka zake, tumpende. Lakini si kumpenda tu, hata lile jina lake tuwape watoto, kwani alishawahi kusema man wulida lahu mauludun fasamahu Muhammadin lihubbin li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna. Mtu akipata mtoto akampa jina lake Muhammad kwa sababu ananipenda, au anatafuta baraka kupitia jina langu kwa sababu linazo baraka, basi yeye na mtoto wake atampeleka Mwenyezi Mungu peponi. Lakini umpe mtoto sharti kwamba hili jina nampa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Lakini ukimpa kwa sababu babu alikuwa anaitwa Muhammad, ndio unakuta lile jina halitendewi haki. Mtu kaitwa Muhammad, lakini utakuta anaitwa Mo, anaitwa Madi, anaitwa Medi, sijui Mudi. Takiwa mtu aitwe Muhammad, mtu aitwe Ahmad, mtu aitwe Mahamud. Tunamwomba Allah atuingize peponi bega kwa bega na Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.